Ukiacha habari hii ya tuzo, Mheshimiwa Rais wetu, ili kuhakikisha ustawi wa wananchi wa Tanzania, ameweza kwa kipindi cha miaka 4 kutufanikisha kama nchi kutenga bajeti ya sekta ya afya trilioni 8.9, haijapata kutokea. Ninazo salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hospitali yetu ya mkoa ya Bombo ni ya muda mrefu na ina majengo yaliyochakaa. Ninaomba niwape taarifa, Mheshimiwa Rais ameagiza haraka sana kabla ya mwezi wa 5 tulete bilioni 5 tuanze kujenga jengo jipya la mama na mtoto katika hospitali yetu ya Bombo. Ametuagiza tulete milioni 900 ambazo tumekwisha kuzileta kuanza kufanya ukarabati wa jengo la Mwapachu na jengo la Sokoine. Majengo hayo mawili yakisha karabatiwa, jengo lenu ambalo ndio linalotumika sasa hivi la zamani lililojengwa na ndio zimekuwa ni wodi za kulala wagonjwa. Wanatanga, naomba niwaambie Mheshimiwa Rais ameagiza jengo lenu la Galanose tunapokamilisha ukarabati wa Mwapachu na Sokoine, wagonjwa wote tutawahamishia Mwapachu na Sokoine. Galanosi tunalivunja, tunajenga ghorofa la nguvu katika eneo lile la Galanosi.
Kwenye hospitali tumeshuhudia uwepo wa vifaa tiba vya kisasa ikiwemo CT scan kila mkoa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Mpaka sasa zimefikia 45. Uwepo wa digital x-ray hadi ngazi ya vituo vya afya ambazo vimefikia 491, MRI 13, ultrasound machine 677. Sambamba na hilo, kuna ambulance ambazo sote ni mashuhuda, ambulance 316 ambazo zimesambazwa kwenye mahospitali na vituo vya afya.
Dr. Samia amefanya kwa vitendo, akaanzisha mwaka 2017 kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama ili kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Akawasainisha mikataba wakuu wa mikoa, wakuu wa mikoa wakaenda kusainisha mikataba wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya wakaenda kusainisha mikataba wakurugenzi. Mheshimiwa Jenista ataendelea kueleza hatua ambazo Rais Samia amefanya. Ndugu zangu, tunaye rais mwenye upendo, mwenye maono, mwenye huruma na utu kwa wananchi wake, hususan wanawake wenzake. Kazi ambayo tunapaswa kuifanya sisi wanawake ni kumwombea Mungu, lakini pia na kumpa kura za kishindo Oktoba 2025.
Nachukua fursa hii kuungana na UWT Taifa kumpongeza sana rais wetu kwa kupata tuzo ya kutunza malengo ya kupunguza vifo vya wanawake na watoto chini ya miaka 5. Mama yetu ameonyesha dhamira yake kama kiongozi na mapenzi makubwa kwa wanawake wa taifa hili, na alipopewa nafasi aliweka malengo. Na mimi nilichojifunza kupitia yeye kama mbunge mchanga mwanamke kwamba kiongozi ni lazima aweze kuweka malengo ya kutatua changamoto za kundi analoliongoza.
Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umefanyika kwa asilimia kubwa kutatua changamoto zinazowasibu wanawake wa mkoa wa Tanga. CCM oye! Tutafanya hivyo kwa sababu vijiji vyetu vya mkoa wa Tanga sasa maeneo mengi vimetatua changamoto ya maji, huduma ya afya. Akina mama tunajifungua kwenye vituo vya afya vya kisasa.
Tupelekee salamu zetu wanawake wa mkoa wa Tanga, umwambie Dr. Samia Suluhu Hassan sisi tunamshukuru sana kwa kuendelea kupunguza vifo vya mama na mtoto. Tunamshukuru sana Dr. Samia. Lakini pia sisi wanawake wa Tanga tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi mingi ya afya, ya elimu, lakini na kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara.